Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya taarifa za yanayojiri. Kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga ametangaza kwamba chama hicho kitakusanya saini kutoka kwa Wakenya kuanzia Ijumaa hii kupinga serikali ya Kenya Kwanza na ushuru mpya unaotozwa Wakenya. Aidha, Raila aliongeza kwamba mkutano wa Sabasaba Ijumaa hii utaandaliwa kote nchini na si hapa Nairobi pekee. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To, mazungumzo ya maridhiano yalikuwa tena, wawakilishi wa Azimio wakisusia mkutano wa hapo jana.
Huku zikisalia siku tatu tu kabla mkutano wao wa Ijumaa ijao maarufu Sabasaba, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amejitokeza tena akisema mkutano huo utakaoandaliwa katika uwanja wa Kamukunji utakuwa unaanzisha mchakato wa kukusanya saini za kupinga serikali ya Rais William Ruto.
We will launch a signature collection to signify our rejection of Kenya Kwanza legitimate regime and its policies, especially the punitive taxes. As we speak, fuel, food, fare are all going up in prices. In fact, fare is already going up by 30%.
Raila alifafanua kwamba mkutano huo utaandaliwa kote nchini Ijumaa hii na wala si hapa Nairobi tu.
It is not just in Nairobi. It will be in other centers across the country, and the names are going to be announced shortly. Thank you, Kenyans. Let us meet in Kamukunji and other parts of the country for the Sabasaba of our lifetime.
Wakati huo huo, waziri mkuu huyo wa zamani alishikilia kwamba Azimio haina nia yoyote ya kurejea kwenye meza ya mazungumzo ya maridhiano.
They are the ones who actually scattered the talks. They even refused to stop that task force from proceeding ahead. The task force has said that they never stopped. They never have been told to stop at all. So they basically they're just playing a game with us.
Hakuna mtu anapita, kuna mtu anapita.
Wabunge wa Azimio walisusia mkutano wa kamati maalum ya mazungumzo ya maridhiano Jumanne asubuhi, Kenya Kwanza ikiwapa ilani ya mwisho na kuwarai kurejea tena kwenye mazungumzo.
It is our position this afternoon to state that the process of recruitment by the selection panel, as far as we are concerned, is not hindered by any order, by any directive, or by anything from anyone, and therefore it should proceed as the law prescribes.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Kwingineko mtazamaji, Rais William Ruto